Yes, I. What's up everybody and welcome to this week's episode ya Sanii na Sanaa. My name is MC Kipesa na guest wetu wa leo ni TV producer pale NTV. Ni director na bado ni content creator and the CEO of Blackjack Films. He goes by the name of Jackson Ndirangu aka Blackjack Buda. Karibu sana.
Pio pio pio. Mazee hauna madansa zaingia kusema.
Ratatata. Wakukaribisha bana.
Mazee nikunyishe mursik. Mazee hizo vitu ni authenticity. Yes.
Ukienda tukipiga flight hivi ukirudi tutakuwa airport.
Nikirudi nawapata mmejilainisha hapo hivyo, mazee mnanidansia tu hapo. Niko like asante, thank you. Alafu nimesahau Kiswahili. Nikisahau Kiswahili nasema asante sana.
Yama, jambo nyinyi.
Jambo, umekuwa aje?
Yeah.
Mnipikia ugali na sukuma, nimemiss sana.
Unajua mtajiuliza kwa nini mtu ako behind the camera na hii ndio talent yenye tuko nayo hapa, lakini ana choose kuwa behind the camera. Anyways, Jackson, karibu sana Youth Plus Radio and tell us a little bit about yourself.
Yes.
Juu haya nimefanya introduction lakini kuna we. Karibu sana.
Bro, ukisema little bit hata sijui nitaanza wapi.
Venye tu tutaanza, tuende.
Tuanzie wapi?
Tunaweza anza na background yako, childhood, mahali umetoka, mtaa yako una represent hood gani, Nairobi by birth, by bus ama tunaendaje?
Bro, wacha nikwambie for a fact. Mimi nimelelewa Nairobi, nimezaliwa Nairobi.
Aha. Aha.
Mimi sijaitoka Nairobi. Okay, nimetravel of course, but then nimeishi only Shags for 2 years.
Aha.
Like everything else has been in Nairobi. Nairobi mazee, nimefanya kila kitu hapa, nimegrowia hapa, nimeomokea hapa.
Everything else. Uh-huh.
Yani I've really, this is the playground.
This is the playground.
Yes, it is.
Nairobi specifically wapi?
Mimi nimezaliwa mtaa ya Kawangware. Sikia Ngwaro?
Ungwaro. Wee, 26.
Bra.
26?
Bra, 56.
56.
46, 56.
46, 56.
Number 4, mostly number 4, and then 46 and then 56, but mostly number 4.
Huh?
Yeah, hapo ndo nilizaliwa, side za Shugoine na huko.
Uh-huh.
Kama mnajua Shugoine ndo mtaa sasa.
Dream ilikuwa kutoka kwa block kwanza.
Sana. Mi ni wale wase sipendi kuishi place for long.
Aha.
So after kulelewa hapo hivyo, then I thought, what next? What next? Mazee sana nimelelewa hapa, nimechekia wasee hapa hivi wamegrow, wengine wamekuwa madingo, wengine wamekuwa wameomoka. So what is in it? What is next for me?
Okay.
Anyway, sa acha nikuchapie story sasa kutoka hapo.
Twende.
Chuo chuo hapa pale, unajua ukiwa mdogo unazungushango tu kila mahali.
Yeah.
Tukaingia Seko. Oh, Seko nilikuwa Mutwini Boys High School.
Mutwini Boys.
Wase wote wa Mutwini Boys aka Walkers.
We.
Sasa huko ndio I think that is where mostly I got woke. That is why nikakuwa woke kabisa. I started doing most of the things I'm doing right now. Arts, acting. I was into acting. I was into dancing. I really loved dance.
So drama and music ndo club zenye uliingia tu hivi.
Drama and music, yes. Oh, so, hey, that's why I was asking where do we start from?
Kuna
So in high school, I was a school captain.
School wafuta ama nini?
No, school head boy, school captain.
Head boy, okay.
Before then, I was the CU chairman. Before then, nilikuwa kitchen.
Yaani ulikuwa tu snitch maisha yako yote high school.
Oyo, sita masnitch, mapiri sio masnitch.
Wewe ni snitch kweli nini?
Nilikuwa dhani nitakuwa president nikiomoka, wapi bro, bado niko huku, niko hapa na wewe.
Just kidding. The leadership skills.
So, yes.
Yeah, man.
To a point where me mostly high school siku enjoy sana. Because see, when you are school captain, you're always on the run. You're always stuff is happening, sijui meetings, sijui nini nini nini.
Yes, true. Go all over, man.
So kama vitu za kuenda mafunky mob sikuwa naenda. Ilikuwa tu kila saa mimi ni mapano. Mimi sijui watu wameruka fence hivi na huko wanaitwa nasikia tong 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 Mr.
Ni wewe nao.
Head Boy, sijui nini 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 ndio huyo. Mapano sijui nini. So fun mob sikuwa nayo.
Okay.
But then the most specific time nilikuwa na fun, nikupata fun is when I was in music festival. I became a soloist.
Soloist wa traditional ama
Bro, traditional music fest, Kiluya bro, na mimi ni Msapere. Hebu niambie.
Twende.
So they did an audition in the whole school, alafu kupatikana Mluya mwenye anaweza imba Kitiriki.
Kuna Kitiriki ndani ya Kiluya sasa.
Yes, it's like kuna Kikuyu ya Kirinyaga, okay, sema Kirinyaga, sema kutoka Nyeri, sema kutoka sijui wapi, but then they're all Kikuyus, they're all Bantus, but then with different nini.
Meru na Yes, I get you, I get you, I get you.
Yes. So tukakuja kufanya audition ya voice. Hey, mimi nikasema, hey, nikaambia uko poa, nikasema zi. Mimi sasa nikamwambia come. It's okay, come and do it.
Sasa saizi haujui the language itself, haujajua bado.
I didn't know. I didn't know. So I was taught. We had like a 6 months nikafunzwa na ma solo, na ma trainers, and then they taught me how to go about the
Walimu sasa.
Nice.
Language, how to sing. Bolole yaramba mono soshona.
Yaani hadi unakumbuka hadi sasa hivi.
Salinya bro.
I know ulishine.
Unajua mazee tulikuwa tunaimba at a point where ukumbuki kitu kingine, unajua tu hiyo.
Ulishine. Eh. Yeah.
To a point where you have to get into accent.
True.
So if a Tiriki talks, if a Tiriki, someone from Tiriki, Kiluhya Tiriki talks, you'll hear the difference when it comes to intonation. I mean, it comes to that accent. That is what I didn't have.
Ah, okay.
So I was being taught to be able to understand the accent.
The accent itself.
Yeah.
Okay.
So yeah, tulibobea mazee, tukaenda mashindano huko. So I was a soloist.
Mlifika mkafika wapi?
Tulifikanga wapi? Mazee hata siwezi kumbuka. But tukufika nationals.
Ah, mkafika national.
Hatukufika.
Ah, sawa.
My friend DJs hapa. Hey, walikuwa poa.
Hiyo ndio ilikuwa competition lakini.
La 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 la. Ndio tulikuwa tunajifunga, tunapakwa ash. And then we wear magunia, alafu mnatokea, alafu naambiwa.
Aha. So for you that is the fun bit. Ndio hiyo sasa.
That's a fun bit in high school because then mine was all about administration, blah, blah, blah.
Yeah.
But then kutoka huko nje, but then unajua head boy kutoka huko nje mazee hakuangi fun because wasee wanakuhepa.
Ah.
Wasee wasema huyu ni mtiaji.
Eh, wasi wataki kurelate na yeye juu wana
Wewe si mtiaji by the way. Wewe si mtiaji, but then people don't want to hang out with you because oh, wanadhani utakuset.
ama huyu jamaa atatuseti tu.
But then me, I'm just looking for friends. But then so I became really, nikaingia into studies because then I didn't have many friends. But then I really loved singing. Yes. So out there, nilikuwa nafanya singing and dancing, mostly in church. We used to be really good dancers. Some guy called Brian Mwando.
Ah, nice, nice.
Big up Brayo.
Big up, big up Brayo, big up Brayo.
Brayo is a photographer. So tulikuwa na mazee church, tuko tu. So I really loved dancing.
Nice.
Then transition to that, after I finished now, nikakuja mtaani sasa.
Uh-huh. High school.
Nikapenda kuhustle sana. I told my dad, mi nataka kudance. Me don't want anything.
You want to be a professional dancer.
I want to be a professional dancer.
Eh.
Me, by the way, hata mi nataka kutafuta sponsor, nilipiwe mimi.
Budako unaenda umemaliza high school.
Yes.
Hii enzi tu, tuseme tu ni hii yetu tumelelewa. Ukaenda unamwambia nimemaliza high school. Asante kwa kunifundisha, nataka kuwa dancer.
I have a passion. Na niko na passion ya kukuwa dancer. Roho imeongea.
Response ilikuwa gani?
Hey, aliniambia wewe hiyo wazimu sitaki.
Response ilikuwa gani? Ah, si huku.
Eh?
Ah, ah.
Kutingiza rinda huko mbele ya watu badala uende usome. Hiyo ni mambo gani? So before I told him I was dancing, but then we were making money out of it.
Eh.
Most of the concerts went here.
Aha. Yeah.
TSO,
Kuna hizi hustles bado tu yani unapata tu gigs, tu gigs.
no, no, after high school. That's after high school.
Yeah.
Yeah, now we did it professionally with kina Brayo. Akina TSO, akina Sparfest Performing Arts. We used to compete.
Nice, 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 nice.
Yeah, and we used to go to attend those Malta Guinness Street dances, all that. We loved dancing.
Mliingia sakata? Mlijaribu sakata?
Kata nilikuwa nishaingia job.
Ah, okay.
Sasa sijafikia hapo. So my dad said, nope.
Okay, twende twende. Hmm?
Bro, enda huko kasome. So I didn't want to tukaachana kidogo, tukapata.
Mkapata. So okay, sasa ukaenda shule sasa.
So, nenda kibarua bro.
Ulienda kampo, uliingia kampo? We?
Mi sikuwa nataka, mi mambo ya journalist, director, for what?
Ngoja, ngoja, ulikuwa kichwa ngumu hivyo.
Ukiita kichwa ngumu mazee.
No, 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 tuseme hapana, tuseme ni venye passion yako ilikuwa driven towards something else and there is what your father wanted.
Mtu akiniona nafikiri kichwa ngumu haikai.
So there was, yes.
There is what my father wanted, there is what I wanted, which wasn't aligning.
Yeah.
Me, I couldn't see myself in an office, ati nimevaa suti, did 8 to 5, Z.
Na 85 haiwezi.
Mi ni msee majinika, mi ni msee kutokelezea, mi ni msee stra zangu, maluku nini nini.
Maluku nini pale?
Mbuyu anataka nikae kwa ofisi, mi I can't do that.
So umeingia hustle.
Nikatoka, nikaingia hustle. Nairobi ilianzishia chini bro. Nikakuwa cleaner.
Hey.
Cleaner manze, mimi ni wala si naosha mop na chapa kiround. Sha, ki break dance niko tu hapo hivyo manze nazungusha mamop.
Cha.
Mimi ni hawa si.
Bado unajibamba. Bado unajibamba.
Hey, I was flying high.
Ah.
Me, I was okay doing that because then I knew I'm passing through.
Nice.
This is just a stepping stone. So nilikuwa naosha ma corridors.
Oh yeah.
I remember I used to work at Ruprani House. That was 2007.
Okay.
Ruprani House, it was like a public building. So I used to wash for them. I used to wash toilets, staircases, and drive the lifts.
Ah, nice, nice. Okay.
So kulikuwa na lift. Unaingia na wewe, for example, unataka kwenda second floor. Ingia, unaenda second floor, third floor, first floor.
Nani? Wewe unaenda wapi? Unaenda wapi?
Ingia.
Unaenda wapi?
Kujisha, kujisha, inaeko gia, twende.
Game imejaa, twende.
Mazee nafika second floor, toka. Wewe umeenda, mtu akinikazisha anasema wewe si uende ndakwambia, naambia wewe hata sitakushukisha.
Eh, nani?
Wewe tutachapa raundi na wewe. Akifika third floor, ati ifika third floor anasema anataka kushuka third floor, naifikisha half.
Ah, ah.
Na mtaruka ikiwa half, labda apande. Na huku ndini kiukuta.
Tusisumbuane tafadhali. Utashuka.
Mimi ndio kusema, unaona wenye makanga wa ndege, makanga wa matatu anakwambianga.
Utashuka.
Anakwambianga, haushuki hiyo stage, tutashikwa na polisi.
Eh, eh, haushuki.
Unasema mimi nataka kushuka hiyo, tunashukianga hiyo, anasema ni mimi nakwambia utashuka hapo.
Eh.
Nakushukisha penye yeye anataka. So ni hivyo.
Aha. Aha, ah, nice, nice.
Mzee anaanza story, namwambia utashuka second.
Third hatuendi. Ni mimi tu nimedecide.
Wow, I can imagine. I can imagine tu yani experience. Ulihangaisha watu kwa hiyo building.
I was young, nilikuwa kakijana kadogo tu hivi, but then lazima unisikize. Mimi ndo naendesha lift, bro. I call the rules. Lift ni yangu.
Lift ni yangu.
Lift ni yangu, bro. Listen to me.
Eh, nice.
Hey, let's cooperate.
Eh? Eh, tafadhali.
Unaenda wapi first floor? Second.
Eh,
Alafu kuna usual suspects. Those people you see and you know first floor, second floor, third floor.
Unajua hizo ofisi zote umezimemorize, unajua.
Lakini ni mgeni wewe ni mgeni unakuja unataka kusema penye unaenda. Where are you going? I'm going to the fourth floor. No.
Ah, huko hauwezi kuwa.
Fourth floor kunanga office. Fourth floor ni advocates peke yake, wanashukanga hapo, ndakushukisha fifth and then wewe huwezi enda fourth floor.
Wewe huwezi enda fourth.
Umeona wale wanakatanga na wajui.
Acha.
Hauwezi enda fourth floor.
Sawa.
So people you should respect in this society, mawochi na macleaners.
Aha. Aha. Kweli. Hawa watu wanaweza kazi ya maisha vibaya sana.
Bro, ai vibaya sana. Sana mawochi. Ai, si ameambiwa mtu asipite hapa.
Asipite hapa.
As long as ako na miguu mbili, asipite hapa.
Haupiti. Haupiti. Hata nini?
Sema dogi sawa. But as long as ako na miguu mbili.
Wewe upite.
Ati mkubwa amesema hapana.
Hapana.
Mkubwa amekataa. Sasa sisi ilikuwa hao.
Hapa piga simu. Piga simu.
Hata unapiga wapi?
Ule alikuwa mtiaji. Ah, ah.
Unapiga wapi? Sasa umedunga kofia kwa hapo hivi hata hakuoni sura. Mkubwa amesema hapana.
Ah, ah, ah.
Mkubwa amekataa.
Na tuheshimiane tafadhali.
Na saa zingine ukifanya hiyo kazi ya soja lazima upate accent.
Eh, inakuja tu.
Ni kama venye ukifanya karao lazima upate accent ya kikale kale.
Ya kikale.
Kijana kuja hapa. So that is Kenya.
Eh.
Ukifanya uchi lazima ukuwe na accent ya Wepukuru.
Hiyo ki Uluya tu pale.
Mkupo amekataa. Hata kama ni msapere bro.
Eh bana.
Inakuja tu.
Eh, okay.
Haya.
Sasa ndio kazi sasa tunapiga.
Katoka hiyo. And then to a point where I got a realization one day. Nimemaliza hii shift moja and then mdosi akasema before you go clean the toilets.
Okay. This is like how many years?
Sawa. That was still on the same job. I worked there for like 1 year and something, 18 months or so.
Okay.
Before then, before niingie hiyo job, nilikuwa na ingine by the way, nilikuwa nafanya Kenda Fish and Chips. I was a waiter. Kuosha mavitu nini, clean, nakuja, unataka nini? Soda sijui nini nini nini. Kuja, uko na makaa hapa na manzi yako umekuja out, nakuja nauliza, what do you want? Alafu ikachange ikakuwa nini inaitwa nini?
Ah.
Service, inaitwa what's it called? Self service.
Ah, self service. Ah, sawa tu unapanga line tu.
You serve yourself. Sasa alafu kuna watu wanataka kuwaserve bado. Naambia hapana, mdosi alisema ni self service.
Ah.
Hapana, niletee soda.
Enda huko ukalipe huko kashi.
Mimi nikakataa. Unaona venye umemwambia?
Eh.
Hivyo ndo nilisema nikafutwa kazi.
Enda huko.
Hivyo tu tungekuwa na yote tungekuwa hatuna job.
Wa.
Nilimwambia tu hivyo, I told him hapana, mdosi alisema we can.
Eh. Ah.
Akasema no. Wait, mimi naongea let us nikamwambia hapana, self service. Angalia pale pameandikwa pale.
Enda imeandikwa aje? Enda. Aha.
Nikamwambia fanya hivi. There's an issue with money. We will call you.
Ah, ukajua hiyo uongo.
Ah bro. Hata sasa naangalianga 07 hiyo namba ingia ijawahi.
Kenya ukishaambiwa hivyo acha. Ah.
Nirudi nikakulange machipo.
Eh. Lakini afadhali hivyo venye ulivutwa job.
Because nilipata ingine. And then from this job, other job, kuendesha ma lifts and washing toilets and all that, I was okay because I was happy then because I knew it's a transition.
Ah, twende sana. Yeah.
Yeah. I think I had a goal, and that's what most youths don't have right now.
Bado goal uko nayo in mind. Yeah.
They think, I want to make it now. It's a process, by the way.
Ah.
The process changes you. The process inakurusha. Cha, cha.
Na time, kila time inakuwa different.
And time, you might work there for 2 weeks, 2 months, but then the next step is not ready. You have to prepare for it when you're here. From patience, we mwenyewe kugrow, we mwenyewe kukua poa, we mwenyewe kurespect wase, kuadhere to time, punctuality and all that. One day sasa nikaambia nioshe toilets. Maze kwenda nikacheki hizo toilets. Maze nikaziangalia hivi nikasema Jack so.
Mimi? Ngoja sasa ulikuwa ushakuwa Jack Black. Ah, nani ushajipatia nickname ama bado?
Bro bado.
Bado.
Kwanza hiyo siku naitwa Jack.
Jack.
Kuna majina zangu zime metamorphosize. Zimegrow. Nilikuwa naitangwa, hey, sijui place kuna wase walikuwa wananiitanga Jackie. Jackie, kakuja sijui alikuwa toka wapi hiyo Jackie. Jackie, Jack, Jackson, Jackso, Black Jack.
Black Jack kakam.
Yeah, so over time, over time, over time. But then, acha nikupeleke kwa hiyo story. And then after that, I thought about it. I was like, I think my time here is done. I can't do this anymore. I can't.
And all this time, do you have a savings plan ama we ulikuwa kwa hivyo uko kijana wa kawaida ati venye kijana anapata salo hivi sherehe sherehe sherehe
Yeah, I was saving, bro. Yeah. Bro, napewa ngiri 5
kila mwezi?
kila mwezi. Ngiri moja ni advance 15. So nilikuwa na ngiri ngapi?
Nne.
Alafu sikuwa najua kutumia, so napelekea madhe.
Ah, mjanja, yeye ni mjanja.
Napelekea madhe namwambia mama niko na hii 4,000.
Na alikuwa anarudisha, alikuwa anarudisha.
Wo wapi?
Wapi?
Bro.
Ananipanga bro, ananipanga, ananiambia ni aje, hizi ni nne, so fanya hivi, so kwanza tutoe tithe.
Ah, ah. Eh. Kijana wangu.
Hii 400 ni ya tithe 10%.
Ah, ah, aha.
Alafu ukiangalia hii pesa, brother yako bado hajapata kazi, mpatie yake. Alafu sasa hii ni content ya mzazi. Alafu sasa nabaki nakaa 1500.
Si bado unakulanga huku na si bado unakulanga huku.
Na bado 1500 do mob kwa sababu fare ilikuwa finje 30 bob, 20, 20 bob, 30 bob kurudi.
Eh. Yeah. Ah.
Alafu nilikuwa naraukanga 5:30.
Eh, kujituma bro.
Alafu narudi home 7:30.
Wow.
Process, process, and you never know where you land.
Eh.
Life inakupiga. Tukatoka hapo, I went to my dad and apologized. I told him, yeah,
Maisha venye imekufanya hapa nje.
lazima ikuchape. Biblia imesema, by the way, the Bible has said prodigal son anarudi, anasema, "Me, I'm back, I am tired and I'm lost, na mimi nitasoma."
Eh. Eh. Daddy, nitasoma. Eh, nimeamua nitasoma.
Akaniambia, "Sawa, where do we start?"
Okay.
Akaniambia, "Usitoke job kwanza, fanya ukiwa job, because sasa ukitoka job utafanyanga tu shule.
Eh.
So what we can do is that as you do it for like 3 more months, uingie job." Mi nikaanza afternoon shift, nafanya for example until 5 and then naingia class from like 5:30.
Sasa hapo ulikuwa unasomea nini?
Nikafanya pia photography, PR and advertising, yes. But then I didn't know what I wanted to do. Mi nilikuwa nafanya tu just because I need more knowledge and I need kujiongeza academically. I did that, I did photography, I did videography. From there nikaanza kupata avenues za job.
Ah, nice.
Nikaanza kupata do, narudi home na 5K, 10K, nimeitwa ma side hustles. My dad told me, "Ah, okay, wachana basi na hizo zingine."
Eh. Sasa ile ingine chips kwenda huko.
Nikaingia sasa chuo sasa full time and I did media, mass communication and all that, yeah.
Ah, okay. Ih. Okay, sasa this is like after how many years of hustling out here ndo uliamua sasa kwenda shule?
After like 2 years.
2 years. Ah, okay.
2 years of vibaruas. I used to do photography for weddings and all that. From Muhindi, he died, maze, he passed on. Rest in peace. Mehar. His name was Mehar. Mehar is a Muhindi, was a big photographer, by the way. I think the son is still doing photography. His son is called Riz Mehar. Used to be in Westlands. Nilikuwa narukianga 6, bro. Na naishi wapi?
Ngwaro.
Ngwaro. Naingia hapo 6. Nimekula kitu. Napata wamejiweka hapo hivyo, lakini sasa mimi ni waka. Naingia naambiwa ni set my lenses, na disconnect my lenses, na yuba mabaga hapo hivyo ni wamebana.
Eh.
Naambiwa, "Jackson, come pick this, Jackson.
Eh.
Tomorrow 5 a.m., Jackson." Mi by the way nilikuwa sawa.
Eh. Eh.
Mi niite whatever. Mi by the way nakuanga na goal yangu ikikuwa hii, whatever noises you make, they don't interrupt.
We kazi utapiga. Kazi nayo lazima upige.
Mi nimeangalia tu mbele na move. Hata kiniitaje, oh, kukuwe na nione some sort of racism, me it doesn't affect me.
Haiko huko, haiko huko.
Unaenda mnaenda wedo na realize there's some sort of racism, you can feel it. But then if you put your mind to it, you won't work. You're here for money and experience.
Yes.
So make sure you learn as much. From there now, I was still in school, I got an internship at the American Broadcasting.
America Broadcasting. Yes, I will get internship.
Yeah, I met
Internship.
internship, yes. Internship now. Then that was a big platform for me because even without the money, I was getting so much experience. Na bado kuna marupurupu pale. Marupurupu in that Dana Hughes was a correspondent then. I don't think bado anafanya American Broadcasting, so digital. Alikuwa correspondent. So anasema ni aje, we're going to shoot cutaways in the streets of B-roll. So book a taxi, we have a camera, set everything, we're going together. Naambia okay. So
Sasa hizo wewe ni mtu tu wa kuset up camera nini nini.
yeah, mi ni intern, but then intern cameraman. So over time I got experience to a point where sasa najua what it entails, nikaanza kulipwa. And then now, for example, naambia ni aje, we're going to CBD to record blah blah blah, book a taxi. And then taxi tuache because now he's ni mzungu, anaogopa anything could happen in town.
Yeah.
So she wants to be in the taxi. Taxi man namwambia ni aje, we kutoka hapa hadi tao ni how much? Ananiambia, ona ingirora wega wani, ingirora wega unika 3500. Namwambia ah, akiniambia kiangalia poa naona ni 3500.
Uh-huh.
Namwambia hapana, ni 6000. Bro, bro, gaidi.
Gaidi, gaidi. Umeamua Muhindi.
Hey. We, nimetoka kwa muhindi bro.
Ano ni umetoka kwa Muhindi sasa ni mzungu sasa umeamua.
Hey. Nawambia ni 6000. Ananiambia, "Ah, hakuna shida.
Eh.
Hakuna shida, tutaandika tu receipt." Naambia, "Hebu andike nione." Anaandika 60.
Wewe ni Kanairo.
Mimi napelekea mdosi wangu, anasema, "Eh, hii ni pesa kidogo kwake. As long as ako na receipt."
Eh.
Yeye anazifile back na keep do.
Sasa naona kanja pia taximan ka kitu kiasi juu kata risiti.
Bro, nampatia 35. Hiyo ingine yote.
Ah!
Pesa gani ingine?
Uliniambia 3500.
Si ndio?
Hiyo ndio nakulipa, usijaribu kuuliza swali.
Hiyo ndio si nimemuuliza unataka pesa ngapi?
Yeah.
Hiyo quote per day booked.
So umejilipa.
Akasema 3000. Nikamwambia yote yote 3000 per day, full day, na utoki mahali na umekaa tu hapo.
Eh.
Kama natengenezanga saa zingine 25, nikamwambia ah, hata 3K ni mob, shika 35 unyamazie hapo.
Wewe.
So ma trips mob alikuwa na quote the same.
Eh.
So nilikuwa na marupurupu hapa pale.
Okay.
Alafu dem alikuanga anytime we go for recordings ako na do, ana order anything, naambia eat whatever you want. Sasa kutoka hapo anaandika article. Mimi naambia msee kwanza sikuwa najua vitu mob, naambia wait, wait kuja. Ni nini uko nayo expensive? Ananimentionia vitu haziko, naambia wewe niambie ile kitu naweza shiba.
Eh.
Hii ananiambia chukua hii na hii chukua ukule hapa na ubebe. Naambia eka pack na ya kubeba.
Mm. Eh.
Sasa hivyo ndo nilikuwa na get nini.
Ngoja hata wacha wase wajue kwanza. Hapa si wizi maguys. Eh? Si wizi, ni ujanja. Ukipata opportunity yako ya kumake dough, you just make the money. This is not theft, guys.
It is not.
It is not, it is not. It is using brains.
Also, she didn't have a problem per se. As long as we had a driver, as long as everything was okay, I was not stealing from her. I wasn't actually, by the way, I was dedicated. Angepata mse mwingine kama mimi because hata nilikuwa na worry. So there's another day what I did was clean her house. Aliniambia, "I'm going to Nigeria for 3 weeks. So these are the tapes I've left you for you to ingest and then write word by word." So na ingest, for example, 00 to 00 blah blah blah, Kenya mse fulani amefanya interview yote, nika ingest the entire thing. Alafu ananiambia, "Is there food? There's food in the fridge. Eat what you want." So I cleaned for her. Nika clean the entire house.
Ah.
Nika alirudi aliniambia, What is this?
Ni kujituma bro, ni kujituma.
No, what is this? Who told you to clean?" Nikamwambia, "I was just cleaning up." "No, I know where the receipts are.
It is not your work.
I know." Even by the way, zimetupwa tupo kila mahali. Akaniambia najua hata vizikiwa hivi, this is how I know best.
Hivyo ndo yeah.
So mi ndio nimeclean, nimeziandika KPLC, ati water receipts, ati nimeziweka kwa two boxes. No.
Kujitolea, usifanye hivyo.
Akaniambia, "No, I am fine the way I am. And I appreciate." So tulikuwa tu sawa. There's no at any point of time ati alikuwa anaona ati nini namfinyilia ama kitu kaa hiyo zi. I was just trying to survive, but then she didn't have a problem with it because yeye alikuwa tu sawa, hata kikuwa food ni expensive. Ananiambia, "Yeah, it's okay, I'll pay for it. As long as you eat.
Ye bora kazi inafanywa yani, and then bado unaandika kila kitu, una document na nini.
Bora kazi iko sawa." Na receipt iko open, namletea, naona ni hivi, naona nimekula hii, naona taxi ni hii every single time. There's no problem.
Okay.
So it wasn't anything. I wasn't nini.
Miaka ngapi ukakula mzungu?
Good. Nikakaa hapo
Pesa ya mzungu. Sorry.
two. Bro, umenichomea. Bro, umenichomea.
Hapana, hiyo ni kila mtu translate venye anataka.
Yeah, whatever man, niko poa sana.
Okay.
So from there akasema anarudi States. So job yake ikaisha, akaniambia, "So Jackson, I'm going back to the States and you still don't have a job.
Okay.
What do we do?" Nikamwambia, "I'll hustle, I'm a hustler. We will make money." Akaniambia, "Take whatever you will need in this house." Bro, napeleka couch kwa mama yangu?
Eh?
Siwezi. Mimi naishi kwa madhe. Napeleka kiti wapi kwa mama yangu?
Ufanye haiwezi.
Kuna TV.
Kuna kiti already.
Nikamwambia, "Me, just give me this light, just give me this, just give me this. Tu hapo. I didn't know more about production then. I didn't know I can make my own production alone.
Okay. Okay.
So, monopods and this, all this and the mojos and all these microphones and zimetokea juzi. So when you've been given cameras kitambo, ungejua kitu ya kufanya nazo because podcasts hazikukua, recordings hazikukua, so you can't record alone.
Yeah. Where do you post it?
Where do you post it? There's nothing to post.
What do you do with the film clips?
Yes, now sina experience ya kufanya hizo vitu kubwa kubwa.
Mm?
So I was like, I just take this and this and this. Nikamtoka. Nikatafuta job. Nikaitwa interview NTV. I went. I wasn't going to be a director. I was going to be a camera person. Me, by the way, I'm a qualified camera person.
Okay.
A video camera, video and photo. I love.
Yaani kitu umesomea.
Nilikuwa napenda sana video. Ni kitu nimesomea, ni kitu by then all my experience ilikuwa tu hapo.
Nice.
Nikaenda huko hivyo. I remember, I won't tell you the details to it, but I remember one story. Let me give you a story. Niliingianga kwa hiyo place, kwa hiyo interview nikaulizwa, So Jackson, how much do you, I'm meeting all other stuff, how much do you want us to pay you?" Nikamwambia 80,000.
Go very serious, straight face.
Yeah, I want 80,000.
Eh.
Akaniambia, "Oh, 80,000. Okay." This was Linus Kaikai, by the way. Linus Kaikai and some lady hapo, some mention jina. I'm 80,000. Nikamwambia, "That's what I want." "And how much are you being paid at American Broadcasting?" 3,000.
Awe ngoja. Are you not, you're not making this thing.
Nope.
Hapana.
Nope.
True story bado. Ukasema 80,000 na ulikuwa unalipwa 3,000.
Sikuwa na experience. Me, I knew for a job this big, mi nataka 80,000.
3,000. Ah, lazima you throw it in there.
Yeah.
Lazima urushe boni yako.
Bro, nimechapa internships mbili kwa Muhindi na kwa Mzungu.
Yeah. Eh.
Ni internship gani ingine mnataka kunilipisha?
Mnataka kunipatia hakuna.
Ni nini? Si mnilipe.
Yeah. Umeteseka ya kutosha.
Nikaambia, we'll call you.
Eh.
Don't call us.
We'll call you.
We'll call you.
Unakumbuka kale ka story ulisema uliambiwa enda nyumbani sasa tutakupigia simu.
Tutakupigia simu.
Sasa hii na hiyo situation
Ndio hiyo the same. Same WhatsApp.
haya.
Nikaenda mtaani, nikakaa 4 months.
Eh.
Siku moja tu nikapigiwa.
4 months. 4 months. Sasa saizi uko unapiga shughuli hapa na pale bado.
Shughuli mbaya.
Lazima ujitume.
Kila mahali mawedo, sijui wapi, sijui nini nini. We're still making money with dance kidogo kidogo, but then it wasn't that much. I was in Dice Crew. Niko najua Dice.
Dice Crew.
There's Dice from Nairobi Chapel.
Dice. Ah.
So yeah, I was the lead dancer. So sikuwa nimetengeneza pesa hapa kule, but then sikuwa natengeneza do poa.
Okay.
So from there nikaitwa. I came, but then I didn't, sikuingia kama camera person. I did many other things, technical, I did sound, I did studio technical operations. So anything to do sound, vision mixing, lighting, zote nilikuwa na foundation. So that I grew more.
Ah. Sasa that's where you started.
That's where I started.
This, do you remember the year itself?
Hey, siwezi kumbuka, but ni a while, ni a while, ni a while.
Huwezi kumbuka ni mwaka gani, lakini hapo ndo Jack ameingia NTV.
Ndio hivyo. Nikaingia NTV. I was still a studio technical operator. I grew in sound, vision. I'm a very good vision mixer. So nilikuwa fast, I'm able to think fast. Nikafanya sound, lighting, started doing outside broadcasts. But then I never wanted to be a director. And what happened one day, I had been vision mixing for a big director who is now at CGTN.
Ah. Ah, nice, nice.
And then one day, akapochiwa to another TV station, and then the director then akakuwa mgonjwa, and it was elections time.
Sasa hizi unapiga ni news, unapiga news ama kuna specific program unacheza nazo?
News, news. We do everything from news to other programs, everything.
Oh, so ukishaingia kwa hiyo department you're going to do every program. Kila kitu program hiyo siku wewe nayo.
Every program. Yes. Yes.
Haya.
Good. Elections ndio hiyo, there's no one to direct. Ilikuwa by election. I think CI or some sort.
So hivyo ni live broadcasting sasa.
Live broadcasting. So mdosi akasema there's no one. Kinjana, so mchape kazi. Mimi nani roho juu nikamwambia, hey, ai twende.
Kwani nini? Twende.
Pa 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 nikachapa.
Ah.
That's how I got into directing. Depend.
After hapo
Umeingia kuingiza depend. Mbona venye wasee unaingiza depend hivi?
na unaamka kama umejua kuswim.
Unaamka kama una fly.
Ah, nice, nice.
From there, I got into directing. From there, now cutting the story short, I got into outside broadcast, the broadcast directing, multi camera directing, and all other instructions to give. I got really good at it.
Ah, nice, nice.
Yeah.
Sasa kuna specific programs zenye sasa ni wewe una direct ama it was the whole program bado? Like programs of the day ama do you have a specific program that was specifically tasked for you?
In then yes. Then I was doing the trend for 4 years. I did the trend for 4 years.
When it was still new, bado enzi za Larry ama?
When it stand actually Larry akifanya.
Ah, nice.
Yes. Tulianzanga na Larry. Larry those times when alikuwanga the famous, oh, my director is telling me, oh, Jackson, my director, those were the times now.
Yeah, this is the Jackson.
Those were the times.
Ladies and gentlemen, this is the Jackson behind the mic. Nakumbuka Larry akisema ati he looks that good because of the voice in his ear.
It was a lot of work.
Ndio huyo hapa, ndio huyo hapa, ladies and gentlemen.
Larry tumetoka naye mbali sana. I remember Larry, hey, najua tochi. I remember Larry siku moja tulikorofishana because of time.
Ah.
So I faded him out.
Unalizusha huko mbaya sana.
Hey, mbaya, I faded him out. Alafu sisi nilikuwa naishi na huko South C, nilikuwa naishi place anaishi akaniacha.
Ngoja. Ngoja. Ni show, okay, mna stay area moja. Show ndio ina ilikuwaga live. Na naenda kuongea we nani?
Mdosi amesema don't pass this mark. We leave the show today at 11:06.
Yes. Ndio bado anaongea.
I tasked you to that 11:06.
Ndio bado anaongea.
Bra, na mq 10:30 namwambia we're leaving at 11:06. Tunacheki time, but then there's too many elements. But then namwambia then we have to cut down. Mdosi anasema me I'm getting instruction from a different boss. You're getting instruction from a different boss.
Yes.
He was a really cool host. Tulikuwa tunasikilizananga, but hiyo time nikamwambia my hands are tied.
Eh, hii leo noma. Budo nani do hivyo?
Twende. Hey, mazee nilisikia gari imeenda nikajiuliza. Wait, tulikuwa serious?
Eh.
But then Larry is talented.
Ah.
Sasa kusema was because he's still there.
Yeah. He still is, yeah.
Larry is talented. Larry
Ni msee poa ulikuwa wewe kuwork na yeye bado.
Alikuwa talented in that ni msee easy. Alafu the fact that ni boys unaweza mishandle, si ni kubwa, namwambia, "Ah, stand hapa, utatoka hapo, nini nini nini." You see, for TV directing is not like film. It's not like many other production where we can cut, readjust the lights.
We readjust, yeah, nini nini.
Cut, camera is soft focus, focus, Z. If we don't have it at the beginning of the show, bro, hauna.
Tusha lose, tusha lose.
Ukiambiwa 3 commercials to go, kama hauna, hauna. Afu we deal with seconds.
Hauna. Yeah.
Tuna deal na seconds. Kuna clips nacheza kama sasa you're director, you're directing visuals, you're looking at the visuals, you're listening, you're looking at the time, you're coordinating.
Like every second counts.
For example, you have like 8 cameras or so, you're coordinating the next guest ataingia saa ngapi, ataperform saa ngapi, ataperformia wapi, ataangalia wapi, lighting itakaaje, all those things.
Kazi mob, kazi mob.
So it was a lot of things to do. Alafu then I was just getting to know the system. I was getting to know how these shows operate.
How it all works, yeah.
Hakukuwa na show kubwa kama The Trend then. So we were making a lot of money. It was myself, Kevin Gitau and Larry Madowo. So yes, tulikuwa tunafanya, and then sa other directors now waka nini.
Nice, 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 nice. Waka hop in sasa.
So we're doing many other productions and bado tunafanya news and many other shows then. So it was a learning curve.
Nice. So let me ask you this. Now being a newbie sasa kwa national TV, kulikuwa na madharau ile ya fresher, unatuambia wewe ni nini kierere itakupeleka wapi? Tuseme kitu kama hiyo, that form of bullying, ama kierere yako ndio ilikusaidia?
Kierere ni mzuri.
Yeah.
Kierere ni mzuri, hakuna time kierere itakupeleka mahali mbaya. Kierere inakusaidia kugrow if you direct it to the right path.
Okay.
For example, if uko na kierere ya kutaka kujua hii kamera, utakuja ubo hizi muulize ni aje, by the way, mbona unashinda kushika hapa hii kamera unafanyangaje?
Unashinda ukisukuma sukuma uso yake hapo.
Hebu ni show. Hiyo ni kierere in a good way.
Yeah. Nice.
Utakuja umuulize, hebu nionyeshe hii soft box unafanyangaje na nini nini.
Then you get to learn.
You get to learn. But then there are those crew members wenye wamekuwa before you.
There's some veteran fulani yuko hapo.
Wanajua. Sawa? Hakuna vitu unaweza washow kitu hawajui. Ukiwaambia hivi ni kama sasa you're directing someone who's old, someone old elderly crew na hawataki kusonga sana, waambia hapana, tukue creative, tusonge hivi, tufanye hivi, wanakuambia bro, bro, tunakuaga hapa.
Hakuna, hakuna. Kamera inakaa hivi. Wachana na kamera.
Wachana kusongesha kila kitu.
Wewe kijana wewe, achana na kamera.
Mnakuja na creativity hapa, unapeleka wapi creativity?
Kaka mzae kamekaa kwa hiyo kamera miaka yake yote.
But then it's a good challenge because unamwambia ni aje tumekuwa tukifanya hivi, can we try this?
Unajaribu.
So, and some of them were receptive. Some of them wanakuambia, oh, okay. So mimi I hate kufuata mtaratara because mtaratara utafanya for a couple of times uboeke.
Okay. As a creative, I'd say it's good to be very broad, yani, and open-minded with things, yeah?
It's very good. It's very good. There are also things that are fixed. For example, news is fixed to some point, to some extent, in that when you're relaying some sad news, there's things you can't do, there's things you can't say, there's a certain look.
Yes.
So huwezi kuwa una relay sad information for like, so today, Z, bra, sit up, look at people and tell them who died and why.
Yeah. Ah, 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 ah. Maliza. Alafu mnakuwa wajanja, mnaleta bullseye. Bullseye sasa ndio mnapiganisha hizo news zote, imekuwa serious no?
Hizo ni zote za hiyo wiki. Sawa, but this is a package though.
Yeah. Okay.
But so, yeah, people are receptive, but then na hiyo because experience, I was googling a lot, naingia YouTube naangalia. Saa zingine tunaenda kwa Larry overnight, we watch BET, we watch Oscars, and we want to try some of the things here in our studio.
Okay.
So because the trend, tulikuwa tukiangalia something creative, yes, anakuja ananiambia, "Can you try this in the show?"
And now this is your show. This is your own show sasa.
Namwambia, "Hey, this is a long shot, we don't have equipment, but we have a way we can do it." Tunajaribu hii, tunajaribu, hatuna watch kitu kingine, ananiambia, "Look at the way this guy is doing cues," for example, CNN. Naambia, "Can you try this?" Probably conversation, probably in transitions, probably nini, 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 tunajaribu. Probably in walking shots, blah, blah, blah. We try out. But then, it's something you have seen, it's something you have heard. Vitu zingine zikikuja kwa akili because hauna experience, you can't come up with anything right then. But then it's things you've watched, you've experienced, but then it's out of a lot of research and looking at things.
You have to put in the work.
You have to put in the work, that's the thing.
It just doesn't happen. It's no easy magic show bana.
It does not. Si magic show. Lazima uresearch, lazima uende uangalie hiyo kitu uirudie tena uone, alifanya hivi, alifanya hivi. Can you try it now? Localize it and make it now something from Kenya. And how does Larry anasimama wapi? And then after that atana aseme sijui nini ama lighting, how do you go about lighting, mood lighting for performance. And it's in studio in NTV, and we had one studio.
Okay.
Yes.
Lakini now you guys played around with it. Upande wa mentorship, kuliendaje? Nani anakuinspire ama kuna songagaje?
Honestly speaking, na si hata kuchomea anyone, hakuna mtu specific anani mentor.
Ah.
Hakuna, I don't have like one mentor who can say ati this person has helped me grow, this person held my hand, this person.
Okay.
I've had Episodes of being helped by people.
Ni tu nuggets hapa na pale, hapa na pale.
Two nuggets, nuggets. Hakuna mtu nimetembea naye nimemshika nimemwambia, "We bro, hapa kuna kuangaje?"
Eh, ah.
Z.
Ah, nice, nice, nice.
Mi by the life ile nitandika. Pa, unaona venye unaingianga hii side, unagonga hii side, unarudi ile side. Unagonga, unarudishwa nyuma like 15 steps and then you walk fast and then all that to a point where that is why I like mentoring people, because there's no one who stood by me.
Ah, which is good, which is good.
Nilikuwa nataka vitu mob, nataka nini, hakuna mtu angenishika mkono aniambie, "Aya, don't do this, do this. Ama you want opportunities, go this side."
You struggle with your own problem, uitafutie solutions venye inafaa.
Yes. Usi struggle, usi struggle.
Si kustruggle, you learn.
If you see yourself struggling, go to someone.
Eh.
You're not supposed to struggle. You're meant to ask. By the way, mi sijui hapa before I venture into it.
Ah.
Mi sijui unaonaje kama unaogopa. But then kuna wale roho juu unaingia, you discover it as you go. But then for me I wouldn't want mtu najua apitie hiyo, because then you take so long because you discover stuff before you discover stuff.
Okay. Yes.
So that's why I like mentoring people, because some people akipitia route yangu, before you become a director utazunguka, bro, you will go through years.
Eh, kuna process bado, kuna process yake.
But then get into directing as early as 22. I know of a guy called Mike the director. You know Mike the director?
Mike the director.
Yes. Got into directing at the age of 22. Una grow, by the time uko 25, 26, you're on your peak. From there you start making your own decisions on your own production.
Vizuri sana.
But then kwa directors kama wasisi, by the time unafika your late 20s, you would achieve much.
So hata kitu unajaribu kusema, it's like the process is not the same for everyone.
It is not.
So there is no specific route that one should take. Ati tukwame hivi juu Jack alifanya hivi pia mimi nafanya hivyo.
There's no manual to life.
There's no manual, yeah?
There's no manual to life. Sahi there's technology, sahi there's everything. Sahi wasee wamegrow, sahi wasee kuna cameras, unaweza toka huko nje upate hata wedo, ushoot, uget do. Unaweza ingia kwa website ufanye kitu.
Eh.
Unaweza fanya stuff to do na technology, AI, uget do. Kwa nyumba yako. You get?
Ka laptop kako na wifi.
Na ka laptop kako. Kitambo iko hivyo, kitambo lazima ningekimbizana na high 8.
Ni kweli, ni kweli.
Kamera ya high 8 nimeishikilia hivi hata haina tripod.
We.
Una shoot, unatoka hapo mtu anataka result.
Na macho moja umeshinda umeshikisha hapo tu hivi.
Iko na LCD iko tu umekunja uso kwa jua bro, kwa jua.
Na bado tu ukiangalia quality.
Ukiangalia quality bado umehata.
Na tape ikienda vibaya iharibike, footage imeenda.
Bro, you struggle through all that. Unafanya wedo. Nimekumbuka nimefanya my first ever wedding ilikuwa Susan Kiprono.
Aha.
The one and only Susan.
Ah. Sinaambia uliblanda.
Hey bro, that was my first.
Ah, lakini ilienda aje, ilienda.
Niligonga nje. But then I was still trying, but then at least nilihack.
Aha.
Nilihack, but then I went through so much trouble trying to understand stuff.
Ah, nice.
Ukiuliza kuna wase wengi wanataka kupeana information. There's this tendency of holding back information, knowledge. Mtu anakuja kuuliza, by then ati utang'ang'ana, utashika, utashika, unashindwa. Kwa nini hakufunzi? Is it just a personality issue or industry kwa hivyo? But then me, I wanted to bring a different in the industry.
Ah.
Meant hata wasijaza wasee hapa wafunze directing. The kind of directing that you have, if you became a director, the kind of directing she has, the kind of directing kila msee ako nayo hapa is different from what I have.
It's very different. It's very different.
You could do it differently. You could sit here and do a podcast differently from what others have been doing.
The spotlight is big enough. Let's just it's big enough.
It is big enough for everyone. So all directors huko nje and producers and content creators, mentor people. I lost a friend the other day, a good friend of mine called Ambrose Khan. Ambro has been a good pal. Ambro ndio tunachatingi mambo, mama projects, manini nini. But then alikufa at his prime. But alikufa kama amementor wasee. Alikufa by the way kama amefunza wasee graphics, editing, all that. So watu wanakuja mazishi wanasema, me I know Ambro because he taught me. I know Ambro because he did. But then
Hii hapa mjakuja ati kuandika tu poems to kujitolea huko, like umse yenye una feel hakuna impact fulani alikuwa amekumekia.
Z mse anakuja anasema kama si Ambro mimi singekuwa kwa production. Na mse mwenye anamwambia hivyo anasema hivyo ame make it. Someone has done big productions. But then we used to work with Ambro at Pambio Live, Mnet. Alikuwa afanya graphic design. Ambro amementor wasee, kaa hapa nikufunze. Fanya hivi, hapana, change hii and change.
Well, that's gold, man. That's a heart of gold.
And we live hadi saa hii inaitwa Kans Clarity, amefunza wasee, amementor wasee hadi photography. That is what we want. For mentorship.
Ah, which is nice.
That we want one. Jaza wasee wafunze, wafunze. You won't, you'll die with this knowledge unayo kwa kaburi. That's why they say kwa kaburi kumejaa knowledge. Kwa nini people went with it?
Ndo huko ndo kuko the richest what? That is where the richest people are.
Enda kwa kaburi ukiwa empty. You've given out, you've given out to a point where hata ukilala by the way unaambia wasee, and then mkachape job, una rest.
Una rest. Umerest yani.
But then you're carrying so much. Hujafunza wasee, you haven't mentored. Wasee wanasema mazi kipesa tufunze kufanya hii kitu. Unaambia ngoja ngoja nakam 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 nakam.
Ah, ngojeni, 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 ngojeni.
Teach.
Ah, true. Now let me ask you this.
Yeah man. Aha.
So what's happening right now at Blackjack Films? Kuna nini nini? What do you have in the kitchen?
Good.
Right now I'm working on directing is a big platform. So what I'm doing right now, I want to venture more into digital. So I'm doing my master's right now at the Aga Khan, sio mbali, Aga Khan University, on matters digital, digital journalism, blah, blah, blah. And also, kando unafanya stuff to do with data journalism. I want to now combine all this to a point where if you're mentoring people, if for example, we're doing a production, hatukuji just as a director.
Okay.
We also have matter, tunafanya mambo za digital, tunafunza wasee how to go about social media.
Na sana sana hiyo digital nini, hiyo platform sasa hizi ndio ina take over na kila kitu.
It is everything. Yes, ChatGPT is everything now.
So venye tunasema it's a learning curve, yani umekuja saizi umeunderstand that there is more.
There is more.
There is more to be done.
Wacha nikwambie, to anyone who's out there, mse mwenye tu amekwara anasema tu aje mini director, mini director, you have to unlearn what you have and learn more.
And learn more.
Hata kama umeivaje, hata the biggest directors, you unlearn and learn.
And ni kweli, ni kweli, ni kweli.
You get?
Ni kweli. Watu wametolewa kazi na watu tu TikTok tu hivyo.
Hivyo.
Mtu anakuja ameshapata kazi tu hivyo. Na wewe umesomea nini nini?
Exactly. Na TikTok sasa hata unidi kujua vitu mob, unaneed tu kujua kupiga nduru tu.
Ah.
Kama na ni wa imani.
Na kupiga binja.
Ndio inaingia unakuwa ambassador. You get?
We, hivyo hivyo man.
But then you as a director una unlearn. This directing that's right now haitakuwa in 10 years to come.
True.
Yes, tutakuwa tunafanya mambo na OpenAI.
Na sasa hizi ndio vitu zenye pia unafaa kuenlighten nazo as time moves on.
Exactly. If for example 10 years to come utakuwa unajua matters to do with OpenAI, utapitwa.
Oh, yeah.
Utakuwa sasa hizi kamera zitakuwa old age. Utakuwa sema ngapi una shoot na nini?
Wewe unaambia wewe tu, wewe kaa hapo.
Ai, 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 wase nowadays people are taking photos with AI. People hata ungekuwa na cameraman hapo, una set camera, mtu ako pale na laptop. Cha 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 cha.
Ndio hivyo. Ame create image yako ina nini?
Wana take photos, wanafanya nini nini, wanafanya voice over, wanafanya wanaweka msee hapo hivyo, wana nini clone, anafanya vitu zake.
Na ni hivyo. Hivyo I've seen kuna wasanii wa bigi saizi wanatolewa ngoma. Unasikia ni AI Drake kama AI nini nini vitu kama hizo, na wanatoa ngoma na zina hit.
Ndio hivyo. Tupac anasimama pale anawaperformia.
This is the time, this is the time and age.
But it's tough to do with OpenAI. Yes.
So acha sasa tumalizie. We can go on and on and on and on.
Yes, I know.
There's a lot we need to share, but now what has it taken?
There's a lot.
What has it taken for you to be where you are right now? Yes. So vile tumesema journey ya kila mtu ni different out here. Now tell us, what has it taken? Ni characteristics gani zenye you give thanks that uko nazo zenye ume practice hadi saizi na unacheki ndio zimekusaidia kujijenga? Because that is what we can talk about. Yeah? You as Jack, ni nini imekufikisha hapo mahali umefika?
I'll say I have one principle. Determination ni DDC. Determination, be very detailed, consistency.
Determination, consistency, and detail.
And detail. Yeah. In that, do you have that one thing inakuamshanga asubuhi? For example, when I think about a show, the show I'm working on right now, we hope it end up place, Netflix and Showmax and all that, we hope and pray.
All the best, all the best.
But then, inakuamsha, you're sleeping at 3. Unainua blanket, unaamka. Hujaamshwa?
Wewe mwenyewe.
You determinant, you sit down and you think, I have to do this today. Unaandika script, you come, you una delete your script, unaiandika tena. Why? You have a goal. And now, ukipata hiyo goal umesha ufikisha mahali. For you to be able to execute it, consistency. The fact that unaamka kila siku, unachukua hii kitu unaiweka hapa. That is just consistency. Unachukua hiyo kitu unaiweka hapa. You can work for someone for long, they employ you why? Consistency yenye uko nayo na productivity unaichukua, unafanyanga tu kitu diligently.
Yenye uko nayo.
Hata hiyo kitu yako, be consistent in how you do it. Consistent, una realize umeanza ku grow. Ku grow in that umeanza kuizoea more, you created that, your art umeiperfect.
Very nice.
Detail.
Very detailed sasa.
Detail in that venye huyo boys ameseti nini hivi. Sawa, anajua kenye anataka kuachieve.
Yeye ndo hii ni yake.
Wewe unaiona unafikiria, ah, sasa anajua kenye anataka kuachieve.
Huyu mtu ni nini amefanya hapa?
He knows that, for example, you want to get a shot that looks like this. For example, you want the host to say this. And why do you want the host to say this? Because of 1, 2, 3, 4, 5 details. Directors, ukitaka kuangalia director mzuri, look at the detail. Look of as positioning, venye anafanya vitu zake. Hizo ni vitu zinakupeleka mbali because you stand out. Because watu wanafanyanga simama hapa, fanya hivi nini nini. For example, we're doing a show, the script is written badly, watu wanasema vitu na realize, ah, hawa watu you didn't think through it. But that detail is what takes you far.
That detail is I've seen that in a lot of like American movies.
Yes.
Kila director kuna kenye anajulika, kuna zile shots anajulikanaga nazo.
Shots. Hata by then ni trademark.
Ni trademark yake.
Anaingia ukicheki, for example, umeanza na wide shot ile ya Hollywood, Hollywood ile mlima inakuanga hapa, alafu unasikia tuku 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 tuku.
That's a specific director who does that.
Use director. Na unajua ndo detail yake, ndo signature.
Na labda zilisha shots zilishashutiwa, anabaingi, anasema ni aje, who is coming and Jackson ana come, you have to get 1 2 3 4 for him.
Ah.
Kuna specific shots ma over the shoulder ana shooting, wengine watumia ma tripod, yeye anatumia handle.
Yeah.
Detail, and this is a specific trademark they use. Also being truthful, maze, for you ndio mtu akutrust lazima umshow.
That's nice. That's nice.
Msee akujui. Mimi nikuja sasa nikwambie ni aje, nataka unipatie job, niko na work hapa hivi kama director. Mnanipea kwa nini?
Kwa nini yenyewe?
We kwa mbona wewe?
Kwa nini? Kwa nini?
Why? It is because umekuja unawambia ni aje naweza fanya, unaona uko able kuchapa. Kama uko able nawaambia ni aje, mimi sijui. Mimi ni train. Mimi sijui, but I want to learn.
But I want to learn.
Yes.
Yeah.
Be truthful. Tokela mbele wazee waambie yenyewe mimi siwezi do. Wazee wanakubalingi kufanya movie, mtu anaenda kufanya movie mnaangalia mnashindwa. Si ungesema tu huwezi funzwe tu.
Nini nini?
People are there to teach you, but then be truthful.
Ni kweli.
Usiende kudanganya wasee.
Kama ujui ujui.
Kama hujui hujui, ni sawa utafunzwa. But then usiende useme unajua upewe ushindwe.
Utaonyeshwa. Yeah. Ah, okay. Sasa Jack akitumalizie sasa, si ndio?
Malize, yes.
Closing remarks tafadhali, inspire one or two people out there who are watching you right now.
Bro, sis, you can make it. What mtu asikwambie anything. Mimi nimetoka grassroots maze.
Kasagwan.
Ka ngwaro. But penye nimefika sio kupenda kwangu. Okay, si kupenda nimeita. Si, it is not my doing. It's God's doing. Yeah. So you can make it. You can make it. Give it your best and just know that there is only one you who is you. And what you have, he doesn't have. What you have, I don't have. Only you. So imagine if you die with that talent. Utasema ngati, unajua uko kwa deathbed yako unasema ngati, "Hey, mazee, kama singekufa, kama singegonjeka, nilikuwa nataka kufanyanga nini?" Don't wait for that time, do it now.
Now.
Whatever the smallest idea you have, execute it today. Imagine acha nikuulize, mse kama someone like who is the biggest content creator right now?
Kena, I think Kena, I'd say Kena.
Yes, Kena. Kena labda alianza na simu. Simu yake tu ana record kitu hapo akaona akapost akasema, "Haya, wasee wanacheka, it's actually funny, I can record another one, I can record another one." But if hiyo afternoon or morning alisema alikaa na hiyo content akasema sita record, angekuwa hapa. Give it your best.
Nangekuwa hapa.
Start now. Don't wait for tomorrow.
And there you have it, ladies and gentlemen, straight from the horse's mouth. This is the director, Black Jack mwenyewe. Guys, remember to comment, subscribe, share. Please, if there are more questions you need to ask us, andika hapo chini. Na keep it Youth Plus Radio. Unajua hii ni section ya Sanii na Sanaa. I have been your MC, MC Kipesa. Until next time, let's keep it in the now, si ndio?
Exactly.
Tuanze leo.
Tuanze leo.
Sasa tuanze leo.
Don't wait for tomorrow.
Ah.
Yes.
Dhayo.